Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ba'du. Awali ya yote hatuna budi kumshukuru Allahu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi wa rehema zake kwetu, kaweza kutufisha kwa muda kwa ajili ya mapumziko ya viwiliwili vyetu. Sisi na maiti tulikuwa tunafanana kwa asilimia kubwa. Kuna mengi yamepita kwetu na hatukuweza kuyazingatia. Hatukujua ni mara ngapi kuliani tumegeukia, wala kushotoni ni mara ngapi tumegeuka. Hatukujua mikono yetu imezunguka wapi na wapi. Lakini walillahi alhamdu, Allahu subhanahu wa ta'ala kaurejesha uhai wetu huu tukiwa tumefanya mawasiliano ya awali ya mapema kabisa kwa kuswali swala ya asubuhi kwa jamaa, na tunamuomba Allahu subhanahu wa ta'ala aikubali swala yetu hii na ailipie daraja 27.
Amin.
Leo hii kwenye darasa letu la asubuhi hii kama kawaida tutazungumziana juu ya adabu za kuingia msikitini. Adabu za wapi? Za kuingia msikitini. Tayari tumeshaingiza udhu, sasa tumetoka kule, tunataka kuingia msikitini. Uislamu kama tunavyosema siku zote ni dini nzuri kwa kila hali, kwa kila zama, ni dini nzuri. Na bahati nzuri tumepata bahati maalumu kwa dini yetu hii. Mungu wetu hakuacha chochote katika kitabu cha Qur'ani isipokuwa kakibainisha na akamleta Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuwa ni mwalimu wa umma huu.
Sallallahu alayhi
Na walillahi alhamdu, hakufanya khiana juu ya hilo, kafundisha kila lile ambalo ni lina maslaha kwetu kwa dunia na akhera, na akalikataza kila lile ambalo lina madhara kwetu kwa dunia yetu na akhera yetu. Sasa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ametufundisha adabu za kuingia msikitini.
sallallahu alayhi wasallam.
Pia ametufundisha unapotaka kuingia msikitini kwanza unasema nini?
Allahumma abwaba rahmatika.
Haya, kabla ya hapo, unapotaka kuingia msikitini unatanguliza mguu gani?
Wa kulia.
Wa kuliani, na huku unasema bismillah. Alafu uzuri kwanza unamswalia Mtume, bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma ftah li nini abwaba rahmatika. We unalala, wewe unalala, amka. Unatanguliza mguu gani?
Wa kuliani.
Wa kuliani, na huku unasema nini? Bismillah.
Allahumma iftah li abwaba rahmatika.
Unasema bismillah wassalatu wassalamu ala rasuli lahi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma ftah li abwaba nini?
Rahmatika.
Rahmatik. Unasema yani unasema bismillah, naingia msikitini kwa jina la Allah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, rehma za Mungu. Wewe unashughulikia nini? Rehma za Mungu na amani yake zishukie juu ya mjumbe wa Mungu. Allahumma ftah li abwaba rahmatik, ewe Mola nifungulie mimi milango ya nini? Ya rehma zako, ya rehma zako.
Pepo.
Umefahamiana? Milango ya nini?
Rehema zako. Baada ya hapo unakwenda kwa heshima, unaingia ndani kwa heshima. Halafu ikiwa watu hawajaswali swala ya faradhi, unatafuta mahali pazuri, unafanya nini? Unaswali sunna. Ukienda siku zote tunakuambia ziba mdomo wako, huzingatii kitu eh? Hebu leta mkwaju, atakayelala atapata bakora. Kaa vizuri, kaa vizuri, kaa vizuri. Kwa hiyo baada ya hapo una nini? Unaswali sunna rakaa mbili za kuamkia msikiti. Baada ya alhamdu unasoma nini? Kul ya ayyuhal kafirun, rakaa ya kwanza hiyo. Baada ya alhamdu unasoma kul ya ayyuha kafirun, na rakaa ya pili baada alhamdu unasoma kul huwallahu.
Kafirun.
Tumefahamiana hapo eh? Ikiwa itakimiwa swala, nisikilizeni vizuri. Ikiwa swala itakimiwa na wewe uko ndani ya sunna, basi unaangalia. Ikiwa pa kumalizia ni karibu zaidi, unamalizia haraka haraka, alafu unakwenda kuungisha safu kwa kupata jamaa. Hutakiwi kuikatisha. Ikiwa ulipopata ni padogo, unahisi swala itamalizika hujamaliza suna yako, basi unakatisha, unakwenda kuswali swala ya faradhi. Mnanifahamu vizuri? Ikiwa uko kati na kati, utakuwa una khiari, ima kukatisha, ima kumalizia, lakini kuimaliza swala yako ile ya rakaa mbili ya sunna itakuwa ni vizuri. Lililokatazwa swala ya faradhi ishakimiwa, halafu wewe ukaanza kuswali sunna, hili ndilo Mtume kalikataza kwamba hakuna swala nyingine baada ya kukimiwa kwa swala isipokuwa swala ya faradhi. Ikiwa, nisikilizeni vizuri, ikiwa unaswali sunna ikakimiwa swala, basi maliza rakaa zako mbili haraka haraka. Ikiwa uko mwanzoni kabisa na unahisi hata ukimaliza itakuwa jamaa imekupita, basi katisha sunna yako uende ukaswali swala ya nini? Ya faradhi. Lakini kama uko kati na kati pia una khiari, lakini kuikamilisha ibada yako ile ya rakaa mbili za sunna ni bora, halafu unakwenda kuungisha jamaa. Sio kwamba unaswali sunna ilipokimiwa unakatisha tu, haitakiwi hivyo. Lililokuwa silo na ndilo lililokatazwa, swala ishakimiwa, halafu wewe ukainuka kuswali swala ya sunna, hapo utakuwa unafanya makosa na utakuwa hufanyi jambo la maana. Tumefahamiana vizuri? Haya, sasa tunakwenda kwenye masala. Swala ya asubuhi na rakaa ngapi? Aha. Ina rakaa ngapi? Ina rakaa mbili. Kapata kakosa?
Kapata.
Aha. Swala ya dhuhuri ina rakaa ngapi? Ina rakaa ngapi swala ya dhuhuri? Sema babu.
Swala ya dhuhuri ina rakaa nne.
Ina rakaa nne. Kapatia? Aha. Haya, swala la asiri ina rakaa ngapi? Swala la asiri ina rakaa ngapi?
Swala ya asiri ina rakaa nne.
Ina rakaa nne. Sawa eh? Aha. Swala ya magharibi ina rakaa ngapi? Swala ya magharibi ina rakaa ngapi?
Swala ya magharibi ina rakaa tatu.
Amepatia? Babu kapatia huyu? Ah, basi sasa unajibu wewe. Swala ya Isha ina rakaa ngapi? Mpe babu ajibu. Ina rakaa ngapi? Kaa vizuri. Aha. Swala ya Isha ina rakaa ngapi? Sema sana, ina rakaa ngapi?
Kasema yeye, mbona nimesikia sauti kama kasema mwingine? Sema sana. Ina rakaa ngapi? Ina rakaa 4. Kapatia eh? Haya, bado swala gani hatujaitaja?
Shamaliza tano.
Zishamaliza. Haya, sasa wengine sijawajua majina yenu. Kila mmoja aseme mimi ni fulani bin fulani na nakaa wapi, kwetu ni wapi. Ehe, anza wewe.
Jina langu Ahmed Abdurrauf Sibabu na nakaa Kinyasini.
Ehe, huyu anakaa wapi?
Kinyasini.
Ehe, wewe ni nani?
Jina langu Mohamed Ramadhani Ali, nakaa Charawe.
Na huyu anakaa Chani. Ehe, wewe unakaa wapi? Charawe. Basi kusema sana. Unakaa wapi?
Charawe.
Charawe, babu ya Charawe huyu. Ehe.
Mimi jina langu Abubakar Mcha Hassan, nakaa Mkwajuni.
Huyu babu wa Mkwajuni. Ehe, wewe babu wa wapi?
Mimi jina langu nakaa Charawe.
Ala, jina lako unakaa Charawe, umeamka. Jina lako ni nani?
Mimi jina langu Yakub Jafar, nakaa Charawe.
Unakaa Charawe. Ehe, babu wewe jina lako ni nani?
Ismaili.
Nani? Sijali, mmemfahamu aliposema? Ismaili Juma. Unakaa wapi babu? Huyo anakaa Mkokotoni. Wewe?
Mimi jina langu Halidi Ali, nakaa Chani.
Huyo anakaa Chani. Babu wewe ni nani jina lako?
Jina langu Mohamed Hamisi Juma, nakaa Mfenesini.
Huyo anakaa Mfenesini. Wewe ni nani?
Jina langu Yusuf Rashid, nakaa Ndijani.
Unakaa wapi? Unakaa wapi? Sijakujua. Ndijani. Machungwa yako. Uibi machungwa we. Mara hii ukienda ukija ulete zawadi ya machungwa. Babu wewe unakaa wapi?
Jina langu nakaa Kigoma,
Unakaa wapi?
nakaa Serena.
Wapi?
Serena.
Serena. Serena iko wapi? Mkokotoni. Babu sema we ni wapi?
Jina langu Salum Ahmed, nakaa Charawe.
Unakaa Charawe. Charawe kuna nini? Embe au kuna nini? Machungwa.
Yapo.
Ilikuwa huendi chuoni we. Wewe?
Mimi jina langu Ibrahim Jafar Ramadhan, nakaa Charawe.
Charawe. Ilikuwa hamwendi chuoni. Babu we jina lako ni nani?
Jina langu Osmani Onjero, nakaa Mkokotoni.
Kwenu hasa ni wapi? Wewe kwenu ni bara huko, bara ya mbali. Wewe unakaa wapi?
Mimi jina langu Abdulahi Hamisi, nakaa Chwaka.
Unakaa Chwaka. Ulikuwa huendi Chwaka ipi? Maalim Nuru unamjua kule Chwaka? Humjui. Ulikuwa huendi msikitini, unatembea na wazungu tu kule. Unajua kusema Kiingereza? Hujui. Wewe ni nani?
Mimi jina langu Sumi Shida Salum, nakaa Gamba.
Unakaa Gamba. What is your father's name?
My father's name is Shida Salum.
Haya, we babu ni nani we? Tayari ushajieleza ni nani? Hebu tutambulishe, unaitwa nani?
Jina langu Karimu Ahmed, nakaa Charawe.
Unakaa Charawe. Wazungu wako? Wako ulikuwa unapanda michungwa tu kule. Wewe sema unaitwa nani?
Mimi jina langu Hussein Musa Hassan, nakaa Mkwajuni.
Wewe unakaa Mkwajuni eh? Wewe? Ni nani wewe?
Mimi jina langu Hassan Mohamed Hassan, nakaa Magogoni.
Magogoni mjini eh? Wewe bwana mkubwa,
Kwa majina naitwa Abubakar Mcha Hassan, ni mkazi wa Mkwajuni.
unajisikia vipi kuwepo Markaz?
Najisikia vizuri sana kwa sababu nasoma.
Babu wewe unaitwa nani?
Mimi jina langu Zakaria Tano Hamisi, nakaa Matemwe.
Wazungu wako Matemwe?
Wapo.
Unajua kwa nini umeletwa hapa Markaz Kidoti?
Nije nisome.
Ehe, kule ulikuwa husomi. Haya, ulikuwa unazamia au huzamii baharini? Unazamia, unajua kuogelea vizuri. Ehe, wewe
Mimi jina langu Ali Mtano Hamisi, nakaa Matemwe.
Matemwe, kuogelea unajua?
Ehe.
Umewahi kumpiga samaki kwa mshale?
Ehe.
Hodari au sio? Ehe. Haya basi, kwa leo tutafika hapa. Ilikuwa wengine sijawajua, na tunashukuru kwa majibu mazuri. Tunamwomba Allahu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuki ilmu yenye manufaa, tufahamu, tusome, tufahamu na tuzingatie pia. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.